Mwanzilishi kwa ajili ya neema yake na fadhili zake katika maisha yetu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hey!
Atawale, atawale, tumwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Oh, atawale, atawale, tumwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Maisha yangu, maisha yako, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, tumwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, tumwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, tumwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi upande, makofi upande, makofi upande, makofi upande. Wapi nduru kwa Yesu? Sifa kwa Yesu, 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 sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu, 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 sifa kwa Yesu. Ni wewe Yesu nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu nimebaki
Chagua, chagua leo. Vigelegele kwa Yesu. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Ewe mama, chagua. Mimi yo. Ewe baba, mimi yo. Chagua leo. Chagua leo. Oh, chagua leo. Oh, chagua leo. Oh, kumtumikia. Oh, chagua mama. Chagua leo. Chagua leo. Chagua leo. Chagua leo. Oh, chagua leo. Oh, chagua mama. Oh, chagua baba. Oh, chagua dada. Oh, chagua leo. Chagua leo. Chagua baba. Oh, chagua leo. Shangwe, shangwe kwa Yesu. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita.
Righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tenda haki katika uchache wako, utende haki,
You do righteousness. In the little you have, do righteousness.
tende haki kwa jirani yako.
Do righteousness. To your neighbor.
Jirani yako wa kwanza mwanadamu ni baba na mama.
Your first neighbor is a human being, your father and your mother.
Jirani wa pili ni mkeo, ni mumeo.
Second neighbor is your husband or your wife.
Jirani wa tatu ni jirani yako yule unayeishi naye kanisani, jirani kule unakoishi.
The third neighbor is the one you have, the one you live close to. In church, wherever you stay in the village, be able to do righteousness and seek peace with them.
Jaliwe kutenda haki, kutafuta amani na wao. Roho yako ifanikiwe kuwa na amani na watu wote, na watu wote, tawala wakukosao.
Your soul to prosper, having peace with all men, with all people. Those who are transgressing before you, peace, peace, peace.
Amani tu, amani, amani. Haijalishi hata yule aliyekukosea, amani.
It doesn't matter. One who wronged you, peace with them.
Unaitwa mwana wa Mungu.
You'll be called the child of God.
Haleluya, unaitwa mwana wa Mungu.
Hallelujah. You'll be called the child of God.
So Mungu wetu hana upendeleo.
So our God is not respect of persons.
Inategemea wewe unafanikiwaje.
It depends on how you prosper.
Kijana wafanikiwaje
Young man, how do you prosper?
katika Mapito yako, katika njia zako wafanikiwaje?
In your ways you're moving, in your paths, how do you prosper?
Wafanikiwa kuheshimu baba na mama kama Biblia inavyosema?
Do you prosper to honor your parents as the Bible says?
Anasema, enyi watoto, heshimu baba na mama upate heri duniani, ukae siku nyingi, siku nyingi kwako ziwe za mema.
He says, you children, honor your father and your mother, you may be well and live long. Many days to be of good things to you.
Mheshimu baba na mama.
You honor your father and your mother.
Haleluya. Je, wafanikiwa katika hilo?
Hallelujah. Do you prosper in that word?
Maana kesho yako inategemea leo.
Because you are building your future today.
Kesho ya mwanadamu yategemea leo.
Your future, you are building today.
Kesho yako yategemea leo.
Your future, you are building today.
Kesho yako yategemea leo.
Your future, you are building today.
Unaamini nini? Unatenda nini?
What do you believe in and what are you doing?
Roho yako yafanikiwa kuamini nini?
What does your soul prosper to believe?
Ni la Mungu au ni la shetani?
Is it of God or the devil?
Na rohoni mwako na matendo yako wafanikiwa kutenda nini?
And in your spirit, your deeds, how do you prosper to do things?
Ukitaka kujua mtu kesho atakuwa anakufanikiwa kwa Mungu, utaona leo anafanikiwa kutenda mapenzi ya Mungu.
If you want to know that one will prosper in God tomorrow, you will see tomorrow is prospering to do the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika uchache wake anafanikiwa kutenda la Mungu.
In his little, he prospered to do that of God.
Katika wingi wake anafanikiwa kutenda la Mungu.
In the much he has, he prospered to do that of God.
Kesho huyu atakuja kuwa na baraka.
In future, he'll have the blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo hana mbele wala nyuma, lakini anafanikiwa kwa uchache wake kutenda haki katikati ya majirani,
Today is destitute, but he prospers with the little he has to do righteousness in the midst of neighbors,
ndani ya nyumba yao,
in their house,
katika maisha yake ya ndoa anatenda haki.
in his life in marriage, he does righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajifunza kusamehe, kuachilia.
He's learning to forgive and pardoning.
Kesho atakuja kuwa na mema.
Tomorrow he'll have good things.
Hata kama hana mema atakuwa na mema.
Even if he doesn't have, he'll have it tomorrow.
Haleluya. Hata kama hana mema atakuwa na mema.
Hallelujah. Even if he doesn't have good things, he'll have them tomorrow.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not respect of person.
Hiyo ndio ishara ya mtu kuonyesha kesho atakuwa na mema.
That is a sign to show one will succeed tomorrow.
Na ukitaka kujua kesho ya mtu itakuwa ya mabaya, ukitaka kujua mwana huyu kesho yake itakuwa ya mema au ya mabaya, utamuona tayari bado ni mdogo, utamuona anafanikiwa kuheshimu, kusikia, kuonyeka.
If you want to know one will have evil tomorrow, if you want to know this child will have good things tomorrow, you'll see him still young. You'll see him. He prospers to honor and listening and receiving warnings.
Akiambiwa na baba usiende huku, anasikia.
When he stopped to go somewhere, he doesn't go.
Njia hii ni mbaya, anasikia.
This way is evil, he listens.
Saa hizi za kuchelewa nje, anasikia.
Don't be led from outside, he listens.
Anafanikiwa kusikia la mzazi, dalili ya kuonyesha kesho atakuwa na mema.
He prospers to listen from the parent. The sign he'll have good things tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Hii ni dalili ya kuonyesha kesho ya mwana huyu itakuwa ya mema.
This is a sign to show this child's future will have good things.
Utamwona anasikia.
You'll see him listening.
Ni mdogo kweli, lakini anafanikiwa.
Young but prospering.
Usiingie hapa, haingii.
Don't get here, he doesn't get in.
Watu hawafanyi hivi, unaona anasikia.
People don't do this, he doesn't do that.
So kesho yako yategemea leo wafanikiwaje.
So your future, it depends on how you prosper today.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to good things doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed.
Na baba mwanzilishi alikuwa akisema hilo saa yote.
And the founder mother used to say that way.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Denial of good things doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed.
Ela ili ufikie hayo mema ambayo wengine wamepata, wewe leo wafanya nini?
But for you to attain those good things that other people attain, today, what are you doing?
Haleluya!
Hallelujah.
Katika udogo wako, katika unyonge wako, lakini umnyofu watenda yaliyo mapenzi ya Mungu.
In your age, in the little you have, but you're upright doing the will of God.
Unafanikiwa kutenda mapenzi ya Mungu.
You prosper to do the will of God.
Tusomee Mithali 28:6.
Read for us Proverbs.
Ndio
Fine.
umunyonge kweli,
You are weak truly.
una umaskini kweli, lakini katika uchache wako unafanikiwa kutenda mapenzi ya Mungu.
You have the poverty with you. But in the little you have, you prosper to do the will of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Dalili ya kuonyesha mtu huyu kesho Mungu ataonekana maishani mwake.
A sign to show this person here. Tomorrow, God will be seen in his life.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Lakini hata kama una mali gani, hata kama una elimu ngapi, lakini
And however wealthy you are, and highly knowledgeable, but
unafanikiwa kutenda yasiyofaa,
you prosper to do ill,
kulala mitaruni, kwa magesti, vilabuni.
sleeping in the trenches, in the guest house, in the clubs,
Kesho ya mtu huyu na nyumba ya mtu huyu kesho haitaonekana Mungu pale ndani.
your future and this person's house tomorrow, God won't be seen in it.
Waingia nyumbani umelewa na watoto wanaangalia.
You get home drunk, the children are looking at you.
Tena wataka kesho watoto hawa wasiende njia hiyo kesho.
Again, you want these children tomorrow not to move in your way.
Na mtoto anajifunza kwa mzazi.
And a child learns from the parent.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajifunza kwa wewe.
The kids are learning from you.
Anashangaa na huyu baba, na mbona anasema maneno ambayo si yale ya, na mbona mara nyingine huwa anasema
They are surprised. Father here, why does he speak immorally this way? And why at times this and this?
anafahamu kumbe ni kwa sababu amekunywa mnazi.
He knows now you've taken palm liquor.
Kumbe mnazi hunywewa basi.
So people take liquor here. Okay?
Kumbe watu hunywa mnazi au bia.
So people take this liquor. Or maybe the other drinks.
Basi hivyo unamfundisha hivyo.
So that's why you are teaching him.
Unamfundisha hivyo.
You are teaching him that way.
Atakuja tamani na yeye.
He'll come desire.
Nilikuwa nikiona baba akija nyumbani kidogo macho yake si yale.
I used to see my father coming home, red eyes.
Na kuna mwingine anafanya hivyo si kwa sababu aliona mzazi akifanya hivyo.
And there's one doing that not because he saw their parent.
Maana ni mwana rafiki wa wabaya.
Because there's a child friendly to the evil.
Rafiki wa wabaya.
A friend to the evil.
Hakusikiza la mzazi.
He never listened to the parent.
Hallelujah.